Tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi kuhusiana na maafisa wa idara ya mahakama waliohusishwa na visa vya ufisadi.
Mwenyekiti wa tume ya EACC Daktari David Oginde amesema uchunguzi huo umeibuliwa na wito wa Jaji Mkuu Martha Koome wa msako wa maafisa wafisadi kwenye idara hiyo.
Kufikia sasa, tume ya huduma za idara ya mahakama imepokea malalamishi kuhusu majaji watano wanaodaiwa kuhusika kwenye ufisadi mwaka huu.
Siku chache tu baada ya tume ya huduma za idara ya mahakama kutangaza kuwa imeanzisha uchunguzi dhidi ya majaji, mahakimu na maafisa wa idara ya mahakama wanaoshukiwa kuhusika kwenye ufisadi kufuatia malalamishi ya umma. Tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC imesema imebainisha maafisa kadhaa wa idara ya mahakama wanaoshukiwa kuwa wafisadi.
We had a meeting with the Chief Justice, and in that meeting she raised the concern that she's receiving reports that some of her officers are taking bribes and therefore subverting justice.
Mwenyekiti wa tume ya EACC Daktari David Oginde amesema tume hiyo hivi majuzi iliwasilisha ripoti kwa Jaji Mkuu Martha Koome ikifichua uozo kwenye baadhi ya mahakama ambazo zinachunguzwa na maafisa wa upelelezi wa tume hiyo.
There are three stations that she had received reports that were seemingly, allegedly notorious for taking, where people are taking bribes.
Haya yanawadia wakati tume hiyo ikitarajiwa kupewa mamlaka ya kuchunguza akaunti za benki, akaunti za simu za rununu au taarifa za mawasiliano ya simu iwapo sheria mpya iliyopendekezwa itapitishwa. Mswada wa marekebisho ya sheria za kukabiliana na ufisadi wa mwaka 2025 uliofadhiliwa na mwanasheria mkuu nchini Dorcas Oduor unanuia kufanyia marekebisho sheria ya kukabiliana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi ili kulainisha uchunguzi. Kwengineko, tume hiyo leo iliandaa hafla ya uzinduzi wa mkakati wake wa miaka 2024 hadi mwaka 2028 unaolenga kutilia shime juhudi zake za kukabiliana na ufisadi.
The unveiling of this strategic plan represents not just the culmination of months of diligent effort, but also the beginning of a transformative journey towards a more transparent and a just nation.
Abdiaziz Hashim, Darubini.